Kamanda wa polisi kaunti ya Garissa, Ranson Lolmondi, alithibitisha tukio hilo la mauaji akisema kuwa tayari uchunguzi unaendelea na hatua zaidi zitachukuliwa na afisa wa jinai wa DCI. Lolmondi alieleza kuwa hakuna aliyepuuzwa na maafisa wake kwa kutaka kufuatilia kisa hicho jinsi inavyodaiwa na baadhi ya watu. Wanafamilia wa mwendazake pamoja na wakazi wa eneo hilo walifanya maandamano kulilia haki, wakimtaka mshukiwa kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Tungeomba haki yetu iweze kupatikana kwa serikali na ndio watu wetu wapate kuridhika mioyo yao.
Mwili wa mwendazake mwenye umri wa miaka 28 ulibebwa na maafisa waliokuwa zumuni na kuhifadhiwa katika chumba cha maiti mjini Garissa, huku mwili ukisubiri upasuaji.
Mwili vile venye imeuawa, amepigwa risasi sehemu ya asili, private part, pande hii ya mbele, kumaanisha huyo mtu alipigwa akiwa anaangaliwa chini, maana kama ingekuwa ni mguu ama ni kichwa itaonekana ni mtu alikuwa anakimbia.
Hayo yanajiri siku kadhaa baada ya afisa mkuu wa jinai DCI eneo la Embakasi, Nairobi, Simon Mutia Mwongela kudaiwa kumuua kwa kumpiga risasi mlinzi mmoja mtaani Kayole baada ya majibizano baina yao katika hoteli moja mjini humo.